Uhali gani mpenzi msikilizaji? Tunaendelea ikiwa ni sehemu ya 4 ya mkasa huu Kaondoka na Moyo Wangu, ikiwa ni mkono mahiri ya kwake Bwana Zubeir Maruma, na simulizi hii inawakilishwa kwenu kwa njia ya sauti na Mileila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Karibu tuendelee na sehemu ya 4. Bado naendelea na mkasa wa maisha juu ya ndugu yetu Ramadhani. Na sehemu ya tatu tuliishia pale ambapo Princess kaja katika dawati lake na kumwomba daftari. Je, unadhani nini kitaendelea? Basi songa nami mwanzo mpaka mwisho ili kufahamu ni kipi kiliendelea. Basi baada ya binti yule kuniambia vile, mimi binafsi nilimuhisi ana enjoy. Nikajikuta namjibu vibaya, tena nikiwa mwenye hasira. Si muombe mpenzi wako akupe majibu. Mpenzi wangu? Nani huyo? Princess akauliza kwa nyodo, mdomo kaukunja. Yasini akadakia. Unadhani siri? Hatujui kama unatoka na ticha ya taaluma. Taratibu Princess akarudi kwenye dawati lake. Akajiinamia chini. Sisi tukaendelea na mambo yetu. Tukaachana naye kabisa. Punde tu mwalimu akaingia. Alishtuka kumkuta princess wake kajiinamia. Alimuita na kumuuliza unaumwa? Princess hakujibu kitu, akabaki tu akijiinamia. Ikabidi mwalimu akamwambia ainue kichwa. Uso mzima ulitapakaa machozi. Akawa anamuuliza kwamba tatizo ni nini. Princess hakujibu, akawa analia tu. Basi akamwambia akamsubiri ofisini kwake. Princess akatoka. Saa akaendelea kufundisha. Ila siku hiyo sikumuelewa kabisa mwalimu kitu alichofundisha. Nilikuwa nikimwaza Princess. Je, analia kutokana na jibu alilopewa na Yasini au sasa angeeleza nini ofisini na nini kingeendelea? Hakika nilikuwa na mawazo sana. Mwalimu akamaliza akatoka zake. Da, mjomba, noma nyingine hiyo inaibuka. Unahisi Princess hatutaja kweli? Unajua nina wasiwasi sana. Anawashwa nini? Wewe unamuogopa? Atutaje aone. Hili swali litafika hadi kwa mwalimu mkuu. Tutaachana wote. Sitokubali yule ticha anichape kifala mimi. Yasini aliongea kwa kujiamini sana. Akanipa moyo kidogo. Unajua noma la watu wawili si kama la mtu mmoja. Hivyo sikuogopa sana. Nilijua kama ni kusemwa tungesemwa wote wawili. Tena alomchana ni Yasini wala si mimi. Rama! Ghafla nikashtushwa na sauti ya mwanafunzi mmoja aliita kwa dirishani. Unaitwa ofisini na Samede. Kumekucha sasa. Nikajisemea sambamba na kuamka. Huyo nikaelekea zangu ofisini. Ila sasa njiani nikawa nikiwaza, kwa nini niitwe mimi Yasini asiitwe? Au ndo hivyo jumba bovu linaenda kuniangukia mimi? Nikaelekea mpaka ofisini. Ticha ya taaluma, mkuu msaidizi na hata mwalimu mkuu pia walikuwa ofisi zao. Japo mara nyingi kaka yangu na Samede walikuwa wakitumia ofisi ya mwalimu, walikuwa wakitumia ofisi ya walimu kwa story, pia walikuwa na meza yao. Nikaingia mpaka ofisini nikamkuta Princess kakaa pembeni ya mwalimu. Safari hii alikuwa kanyamaza. Umemwambia nini huyu? Samedi akaniuliza kwa ukali baada tu ya kuingia ofisini kwake. Sawa, mbona mimi sijamwambia kitu? Kwa hiyo mjinga mpaka aliye mwenyewe, si ndio? Saa alizidi kunibana huku kakunja midomo yake kwa dharau, nikanyamaza tu. Akasimama na kunisogelea, akanitandika kibao cha usoni. Sinakuuliza wewe, umekuwa bubu au? Muda huo huo akachukua fimbo iliyokuwa mezani, acha aanze kunitandika pasi hata kuniangalia usoni. Yaani alikuwa angalia anapiga wapi, mgongoni, mabegani, kichwani, usoni. Hasira zikanipanda.
Hakunipiga kiustaarabu. Nikaizuia ile fimbo, nikaishika na kumponyoka. Nikaishika ikamponyoka na nikaivunja pia. Kitendo hiko kikamkasirisha sana. Unavunja fimbo yangu? Akaanza kunipiga mangumi, mateke bila hata huruma. Hasira zilizidi kunipanda. Nikamwotea ngumi moja ya usoni, nikakamata tai yake, sasa nikawa naivuta, nikimwambia kuwa namuua. Hawezi nipige kisa mwanamke, sasa lazima nimuue. Sikuwa na mzaa, unajua mimi ni mpole, ila mtu asinichokoze, huwa nakuwa na hasira mbaya sana, yaani na hasira za karibu. Princess kumuona mwalimu yule sijui bwana wake, yeye akatoa macho, nilimdhibiti vizuri, akaanza kupiga kelele, anaua, anaua huku, anamuua mwalimu, anaua. Si ndo walimu kutoka ofisi ya walimu wakaja kunishika kunichangia. Sitakaa nisahau hiyo siku katika maisha yangu yote. Princess, popote ulipo, na kuombea maisha mema tu. Ulijua kuniadhibu mwanamke wewe. Walimu wa kiume walinipiga bila huruma, tena si kwa fimbo. Kaka yangu alipokuja naye alinitandika kisawasawa. Muda ule ule kengele ya mstarini ikagongwa. Nikatandikwa tena na kila mwalimu. Nikaambiwa eti nimempiga mwanafunzi kisa kanikataa. Baada ya kumpiga mwalimu, akamkuta akiwa analia, akamwambia atangulie ofisini. Kutangulia baada ya kumuoji, ndipo Princess alipojieleza kwamba nimempiga kisa kanikataa. Mwalimu kuniuliza nikawa na kiburi. Aliponiadhibu, nami kwa kuwa sina nidhamu, basi nikampiga mwalimu na kutaka kumuua. Hili likawa ni kosa la pili. La kwanza nilimwandikia barua binti yule. Binti alikuwa akakataa, ila nikawa namsumbua. Ndipo alipopeleka barua kwa mwalimu. Nikaitwa na nikapigwa, pia nikaonywa. Nilipewa adhabu ofisini, ila nimerudia kosa. Kwa hiyo mwalimu mkuu aliniambia kwamba shule yake haitavumilia upumbavu tena. Pengine nafanya vile kwa kuwa ni mtoto wa mwalimu, nikijua siwezi kufukuzwa wala kusimamishwa shule. Mwalimu mkuu kwa cheo na madaraka yake alinisimamisha shule rasmi na kuniambia sitaki kuonekana maeneo ya shule. Pia wanafunzi wengine waruhusiwa wakaendelee na masomo. Ndio ikapita hiyo, sikupewa nafasi ya kujitetea. Wanafunzi wakasambaratika. Kaka alikuwa kanuna tu, hakusema kitu. Nikaenda ofisini kwa mwalimu mkuu, nikajaribu hata kuongea ili nimweleze ukweli, hata hakutaka kunisikiliza. Sikuwa na budi kurejea darasani. Nilibeba begi langu, nilimkata jicho kali Princess, ila naye alionekana kama kujuta. Alinitazama kwa huruma sana. Rafiki yangu Yasini hakuongea kitu zaidi ya kuwa na uso wa majonzi tu. Nikabeba begi nikatoka zangu. Kufika nyumbani nikamkuta kaka, kumbe alirudi nyumbani. Hutaki kuonekana maeneo haya ya shule. Unafikiri utaenda wapi? Wewe si nilikukanya lakini hukunis. Hapana kaka, tatizo hujui kilicho. Kabla sikumaliza kauli yangu, nilinyamazishwa na kibao kikali kilichoita mpaka nikajihisi kutingishika kwa jino. Da, unahisi nini kitaendelea? Endelea kufuatilia mkasa huu wa kweli uliomtokea ndugu Ramadhani. Asante kwa kuwa nami mwanzo mpaka sehemu hii ya 4 ya simulizi hii. Basi usisite kuwa nami mpaka mwisho wa simulizi hii. Usiache kuendelea nami katika mkasa huu wa kweli ambao ulimkuta Kaka Rama na kuletwa kwako kwa njia ya sauti nami Leila Timboya kwa udhamini wa Simulizi Club. Asante na kwa heri. Usisahau kutufollow Instagram, Facebook, pia kulike, kucomment, kushare na kusubscribe katika YouTube channel zetu za Simu.